Time nadhani alichokifanya Sead Ramovic, aliingia na mfumo wa 4-3-3, kitu ambacho kinawafanya watu wasijui Pacome anacheza namba ngapi, Mudathir anacheza namba ngapi. Mwisho wa siku 4-3-3 iliwafanya juu alikuwa Mzize, Prince Dube pamoja na Aziz Ki kwa kuwa shifting. Hakukuwa mtu ambaye anasimama. Mara nyingi Mzize alikuwa akitokea kushoto, Dube akitokea kulia, Azizi akitokea kati na kutokea kulia na kushoto. Na kati hivyo hivyo alipishana Mudathir ya basi daktari wa mpira Khalid Aucho za tanki pamoja na Pacome Zouzoua Zizo wa Ivory Coast. Na ule mpishano wanasema ni 4-3-3, ambacho kitu ambacho watu hawakujua namba 8 ni nani kwa timu ya Yanga. Huu ni mfumo ambao nadhani Sead Ramovic kwake umemlipa na umekuwa ukimlipa kwa sababu aina ya midfield anazokuwa nazo zinaweza kumechi na kuendana na spidi yake ya Kijerumani ambacho watu wanasema ni German machine. Angalia Stephane Aziz Ki kwa sasa amebadilika. Juzi kabla ya mechi ya Yanga na hawa jamaa ambao wamefunga goli 4 jana, walishinda goli 2 nadhani na Dodoma Jiji. Nadhani kama uliangalia assist ya kwanza aliyotoa Aziz Ki kwa Prince Dube, Aziz Ki baada ya kutoa assist aliinama akasujudu na kulia. Kilio kile hakikuwa cha furaha, ni kilio cha mambo mengi. Nadhani jana ametoa nuksi, amefanikiwa kuscore kwa njia ya penalty, lakini nadhani ni goli lake la tatu kwenye msimu, maana kabla hapo alikuwa na goli 2, kitu ambacho nina uhakika Aziz Ki naye kwa sasa atabadilika. Raundi ya pili kutoka kuna shida ya ufungaji bora. Msimu ule wa Faisal na Stephane Aziz Ki unarudi tena upya. Naona kuna vita ya viungo kushindana kufunga magoli, na hii vita nadhani itakuwa ni burudani kubwa kuliko hata vita ya ubingwa kabisa kabisa kabisa.
Kuliko vita ya ubingwa. Kiwango cha Aziz Ki licha wanasema tumpe muda aendelee kucheza ndani ya Yanga, lakini tumemwona akiwa anapoteza mipira mingi sana, hana ile fitness aliyokuwa nayo mwanzo aliyokuja nayo. Na moja kati ya komenti nzuri ambayo nikasema ngojeni niweke akilini tuweze tukaijadili, wanasema kwamba viongozi wanashindwa kuwasimamia wachezaji ambao walioleta kwa gharama kubwa. Matokeo yake utakuta mwisho wa siku wanawaacha, lakini usimamizi unakuwa mdogo.
No, kwangu mimi niko negative na mawazo yao. Mechi ya juzi Yanga na Dodoma Jiji, Aziz Ki alicheza kwa muda wa dakika 76. Na katika dakika 76 Aziz Ki ndio mchezaji ambaye kwa timu zote mbili aliongoza kugusa mpira touchable. Aligusa mpira mara 19 kwa pasi ambazo zilifika na zikiwa salama. Pasi alizopoteza zilikuwa pasi 18. Kiasi kwamba hakuna mtu ambaye alifikisha pasi 19 zikiwa sehemu salama zaidi yake yeye Stephane Aziz Ki. Alipiga mipira mingi sana. Kumbuka alipiga kona ambayo iligonga nguzo ambayo ilirudi ndani ya kusababisha goli. Kwa hiyo kinachowakosti watu ni kwamba Aziz Ki kwa nini afunge, lakini sio acheze mpira ama sio kwamba perform. Mechi mbili za Yanga Aziz Ki amecheza katika kiwango kikubwa sana. Ni Aziz Ki yule ambaye tunamuona, tunayemjua na kumfahamu. Na nakuahidi mechi ya kesho kutwa Jumapili kati ya Yanga na Fountain Gate, Aziz atafanya makubwa sana kwa sababu ameshakuwa na confidence. Wanasema the key is back. Nadhani hii itamfanya Yanga sasa wajidai, kwa sababu mfumo wa Ramovic inawafanya wachezaji wote wacheze mpira. Wamekuja na falsafa yao, nadhani wenyewe wanaita gusa achia twenzetu kileleni. Hii inawafanya watu iwachanganye sana, maana gusa achia twende kileleni imekuwa ikiwachanganya watu. Mfano mechi ya juzi Dodoma Jiji walipoteana sana. Walipoteana kiasi kwamba niliangalia ile game, kuna wakati Yanga walikuwa na uwezo kuscore hata goli 6 mpaka 7. Umakini wao ulikuwa mdogo, hasa kwa Prince Dube. Nadhani hakuwa willing mechi ya juzi. Yeah.
Hakuwa willing katika mechi ya juzi. Vipi katika usimamizi wa wachezaji ambao wanaletwa na viwango vyao vikiwa vizuri, lakini wanakuja kudrop ndani ya timu husika, hususan katika timu zetu hizi kubwa? Wewe unaliongelea vipi?
I think makocha wanasababisha hili kwa sababu tukiangalia kwa upande wa Simba, mtu kama Steven Desa Mukwala alikuja kwa mbwembwe. Nadhani aina ya mchezaji ambaye alitangazwa sana Simba na kupewa sifa, sidhani kama kuna mtu alifikia sifa za Steven Desa Mukwala. Lakini sio mchezaji mwenye uwezo mdogo au ambaye hatumiki vizuri, hapana, ni confidence, kwa sababu Steven Desa Mukwala amekuwa na stress, na ndio maana kama unakumbuka mechi ya mwisho ambayo Simba alipata goli 5, Desa Mukwala alitupia goli 2, alitoa nuksi, wenyewe wanaita kuoga. I think ile nayo imemfanya sasa naye ajiamini. Lakini mimi nadhani ni mfumo ya kocha, kwa sababu makocha wamekuwa wakiamini mtu ambaye anafanya kitu kwa wakati husika. Tuangalie mtu kama Kibu Dennis Prosper alipotea sana, lakini mechi iliyomrudisha katika form ni mechi ya kombe la Confederation ambayo Simba ilicheza na vijana wa 6X1 ya Tunisia.
Kibu akifanikiwa kufunga magoli yote mawili, goli la kusawazisha na goli la pili, kitu ambacho watu hawakuamini. Walimuimba sana Kibu msimu mzima kufanikiwa kuscore, lakini Kibu aliamka na kufanya makubwa. Huu ni uvumilivu wa makocha. Nadhani kocha wa Simba Fadlu Davids alikuwa mvumilivu sana, kwa sababu ukiangalia historia ya Kibu Dennis kwa kocha mwingine sidhani kama angemwamini na kumpa nafasi ya kuanza, lakini Kibu sasa majina mdogo wakiwa wakiingia. Lakini kuna tofauti mkubwa, mtu kama huyu Mzambia Mutale ambaye wanamuita Bulldozer Sidoza amekuwa akipata nafasi, lakini ni mmoja ya wachezaji katika mechi ya nadhani jana Simba alicheza na JKT ambaye alipoteza juzi, alipoteza mipira mingi kuliko mchezaji yoyote. Kila mpira ambao akigewa, tachi yake ilikuwa mbovu, dribbling yake ilikuwa mbovu. Kwangu mimi sidhani wala sioni kama huyu bwana Mutale ana nafasi tena Simba kwa aina ya uvumilivu wa mashabiki wa mpira na viongozi wa Tanzania. Nadhani taa nyekundu inamwakia bwana Mutale.
Inamwakia Mutale.
Yeah.
Sasa hapo hapo tubaki kwa Simba, kipindi hiki amekuwa anapata matokeo magumu sana, na watu wanakwambia kama madhaifu yake yashaanza kuonekana yale ambayo alikuwa anaonyesha Yanga pale awali, lakini kwa mtetezi gari limewaka. Kwa Simba wanavyocheza, wanatamani kuchukua ligi, japo wenyewe wanakwambia bado timu wanatengeneza. Unaona nini kwa Simba katika mechi ijayo wanacheza dhidi ya Singida Black Star? Yaani ni timu ya moto kweli kweli, kwa sababu tuliona mechi dhidi ya Yanga ni mechi wameamua wachezaji, sio kocha mbinu.
Kwangu mimi nadhani mechi rahisi ni za wakubwa kwa wakubwa. Mechi ya Singida na Simba, namaanisha Big Star, ni mechi ya wakubwa kwa wakubwa. Mara nyingi mechi za wakubwa kwa wakubwa zinakuwa mechi rahisi sana kuliko mechi ya mkubwa na mdogo. Kwa mfano mechi ya juzi Simba na JKT Ruvu, hakuna mtu ambaye alitegemea kwa aina ya wachezaji wa JKT Tanzania kwamba wanaweza kuwazuia Simba. Lakini nadhani Simba walichukua almost dakika 93 mpaka 94 kupata goli, baada ya dakika 92 kupata mkwaju wa penalty na Jean Charles Ahoua akifanikiwa kufunga goli lake la saba akimsogelea top scorer Evans Rupia mwenye goli 8, ingawa naye jana baada ya kufunga goli la 8 alipata nafasi ya kupata mkwaju wa penalty kama Jean Charles Ahoua akafanikiwa kupoteza. Kwa hiyo ndio maana nikikwambia katika ligi nadhani wakubwa kwa wakubwa wakikutana mechi inakuwa sio ngumu.
Sio ngumu.
Ila kutokana na shughuli moja ya ufundi wa midfield katika eneo la Limba, Singida Big Star wana watu. Hii sio siri. Nadhani kama unajua kuna huyu mchezaji wao ambaye ametoka Ghana anaitwa Awesu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ni moja ya midfield ambazo mimi kwangu mimi midfield ambazo ni beta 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 sana kwenye ligi kuu Tanzania msimu huu. Shida sijajua Simba ataingia vipi, maana Fadlu Davids amekuwa ni moja ya makocha ambao wamekuwa na rotation ambazo mshabiki ama mchambuzi huwezi kujua anaingia na mguu gani. Ameweka sababu wachezaji wake wengi sana. Jambo na Kibu mechi mbili zilizopita nadhani amempumzisha kwa maana anayojua yeye. Captain Mohamed Hussein amekuwa in and out. Kwa mfano juzi ameingia kipindi cha pili dakika 70 akianza huyu jamaa kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo imekuwa ni in and out kwa baadhi ya watu, labda uchovu, mechi nyingi, lakini nadhani kwa mechi ya Jumamosi Simba na Black Star ni mechi ambayo mtoto atumwe sokoni.
Atuwe sokoni.
Yeah.
Umesema mechi itakuwa rahisi, na moja kati ya interview ambayo tulifanya nyuma ukaniambia hii mechi ndio utasema huyu sasa anaenda kutetea ubingwa wa ligi NBC.
Rahisi kwa maana sio rahisi ya kiuchezaji. Ninachosema rahisi ni kwamba mapro wanapokutana mechi inakuwa nyepesi, wanakuwa hawafikani sana. Unajua mapro wanapeana nafasi, wanagawana space kwamba huyu acheze, huyu acheze. Hawafiki kama vile JKT anamkutana na Simba, Makagera anamkutana na Simba. Umeona JKT juzi kwa mfano mtu kama Nasoro Kapalata alikuwa anafika sana deep to deep. Hassan Dilunga aliingia kipindi cha pili lakini alikuwa anafika sana. Kwa hiyo ukiangalia timu ambazo zipo katika wastani wa chini zikicheza na timu ambazo katika daraja la kwanza first class, wanaona sisi ndio wakati wetu kujionyesha, labda tutasajiliwa. Big Star ina watu ambao wakubwa ambao ana uhakika nikienda Simba naanza, nikienda Yanga naanza. Mtu kama Evans Rupia ni moja ya kaliba ya wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. National team wa Kenya anaanza. Sasa kama mtu anaanza national team wa Kenya na ni top scorer, anakutana na mabeki aina ya mtu kama Chamaloni, mtu kama Baraka Hamza, mtu kama Kalabwa. Hofu yangu kama Fadlu Davids ataanza na Chemaloni pamoja na Hamza, kidogo itakuwa shida na Rupia atawasumbua. Lakini kama Kalabwa ataanza na Hamza, Mechi itakuwa ngumu kwa Singida. Sijajua Fadlu Davids ataingiaje, lakini moja ya mechi ambayo naitazamia itakuwa na burudani ya kutosha na kuamua kama tulivyosema awali bingwa nani ni mechi ya Jumamosi, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi Simba na JKT Tanzania, Yanga walikuwa wanasubiria ile sare ya kutofungana, maana kama wangeshinda wangeongoza ligi kwa pointi moja, lakini bahati mbaya Simba akafanikiwa kushinda na dakika za jioni na kurudi kileleni kwa pointi moja. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kudraw ama kutoa sare ama kupoteza kwa Singida Black Star na Yanga akawafunga Fountain Gate katika uwanja wa KMC, ambao Yanga imekuwa ni kama machinjioni kwa mtu anayekutana naye. Kwangu mimi nadhani Yanga kama atafanikiwa kuongoza ligi kwa hii Desemba,
Hujui.
sijui, maana Yanga ni moja ya timu ambazo zikikaa kileleni kwa second time ligi inapoendea itakuwa ni shida. Simba bado hawajajipata, striker force yao bado haijatulia. Ni nadhani juhudi za watu binafsi mmoja mmoja. Ukiangalia kama Jean Charles Ahoua amekuwa akijituma, amekuwa akitumia kipaji chake binafsi kuipambania timu. Mathalan mechi ya juzi alipambana sana, alipambana sana mpaka penalty inatokea, ni juhudi zake binafsi. Kumekuwa na uvivu wa wachezaji wa chini kutokea Simba kama nilivyokuambia juzi, Shomari Kapombe namba 3 wao ambaye juzi alichezwa na huyu kijana kutoka Burkina Faso Noma, walikuwa ni watu ambao wanashindwa kupress team kwenda juu. Na ukiangalia Fadlu Davids amekuwa akiamini mabeki zake fullback ndio uanzilishi wa mashambulizi. Mpaka ikatokea kuingia kwa Mohamed Hussein, goli inapatikana ni kubadilika kwa aina ya mchezaji wao. Mohamed Hussein alikuwa anacheza sana juu ya mstari, kitu ambacho Noma Vincent alikishindwa. Kwa hiyo sijajua Jumamosi ataingiaje, lakini kwa aina ya watu ambao wapo Singida Black Star, Simba kazi wanayo.
Kwa hiyo unaipaje hii mechi nafasi? Unampa Simba ushindi au unaiwekea draw?
I think ni 50-50, 50-50 kwa sababu mara nyingi Simba uwanja wa Songea, no, uwanja wa Singida wamekuwa uwanja wa Liti wamekuwa wakiutumia vizuri na wamekuwa wakiwafunga sana Singida, lakini mwaka jana nadhani mechi ya mwisho ilikuwa ni 2-2, walichomoa Simba, ila kwa msimu huu nadhani huu ni msimu wa kufunga ligi.
Tunakuja mbele zozote anazopokea ni yeye kajitakia. Yanga anacheza dhidi ya Fountain Gate. Mechi hiyo unaionaje? Na
Fountain Gate wamekuwa dhaifu sana kwa sasa, kitu ambacho kimenishangaza jana wamefanikiwa kupoteza pointi katika dimba lao la nyumbani kule Manyara baada ya kufungwa na Namungo, timu ambayo ilipotea kwa muda mrefu, na wamepoteza kwa goli 2-1. Nadhani Fountain Gate wamepotea. Sasa Selemani Mwalimu alifunga mechi yake ya mwisho katika mzunguko wa 9 wa ligi ambako walicheza na Pamba Jiji nadhani. Kwa hiyo amekuwa ni mmoja wa mastrika wazuri, alifanya vitu vizuri, akaitwa national team, lakini ana mechi almost 6 hajafanikiwa kwenda nyavuni. Na hii inamkosti kwa sababu mabeki anaokutana nao Jumapili ni mabeki katili. Ibrahim Bacca, Nixon Jobu ni aina ya mabeki ambao kukupa nafasi ama mianya kwa wao ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni mechi ambayo kwangu mimi itakuwa upande mmoja kwa sababu kwa falsafa ya Yanga ya sasa, kwa aina ya uchezaji wa Singida Fountain Gate ambao nimeona juzi wakicheza na Namungo ambayo bado haijajipata na wakafanikiwa kupoteza wakiwa kwao. Nafikiri Simba kama atapoteza mchezo itakuwa imekamilika rasmi.
Lakini bado kuna makosa yale yale, counter attack ikipigwa watu wanafika kwa haraka tu, utumiaji wa nafasi umekuwa mdogo kwa hizi timu zetu changa. Wanakwambia kinachobadilika tu Yanga wanacheza na Kagera au wanacheza na JKT, ndio maana hawashindwa kutumia chance wale vijana wadogo, lakini wakiingia kimataifa udhaifu unaonekana.
Nadhani kwa mfano timu ya Yanga injuries iliwakosti, unajua unapokosa key player kwenye mechi tafu kidogo kunakuwa kuna shida. Nadhani wamepona. Unaona tangu wamerudi kwa tangu urejeo wa Khalid Aucho za tanki, Yanga imesimama. Tuwe wa kweli, imesimama, imetengemaa, amekuwa exactly.
Na tumeona alivyotoka dakika 70.
Yeye ni mimi nadhani ina mota za switch kwa sababu Yanga wewe inacheza kutoka kwake yeye. Nifanye nini? Yanga ifanye nini? Yeye ndo master plan wao. Na Shadrack Kiboka ameshapona ingawa amekuwa akiingia kwa dakika chache kipindi cha pili, lengo kwamba majeraha yake yasije kutoneshwa ama yasije kuumia, kwa sababu Yanga tarehe 4 ya mwezi wa kwanza wanacheza mechi yao ya nyumbani ya klabu bingwa na TP Mazembe. Kwa hiyo ninachoona anachokifanya Sead Ramovic ni rotation ya kujilinda na mechi za klabu bingwa. Ndio maana tayari Attohoula Kouassi amekuwa akipumzishwa. Na Diarra ana injury lakini nadhani pia amekuwa anapumzishwa. Clatous Chota Chama amekuwa na injury lakini pia anapumzishwa. Jukumu la Yanga nadhani wanaangalia sana klabu bingwa mechi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza itafanyika Benjamin Mkapa na TP Mazembe. Nadhani Jumapili Yanga watacheza zaidi show game. Watacheza zaidi show game kwa sababu wanajua kwamba kwa aina ya uchezaji wa Fountain Gate lazima wamfunge na atafungwa. Kwa hiyo Yanga watacheza hadi show game. Nachofikiria ukiangalia mechi za Yanga sasa hivi mashabiki jukwani wana nyimbo zao. Jana wakati Mzize amefanikiwa kwa score goli 2, Dube hajafunga, wakawa wanaimba bado Dube, bado Dube, bado Dube, na kweli Dube akaja akafunga. Kwa hiyo imekuwa Yanga sasa licha Sead Ramovic kuwa kocha, lakini mashabiki nao wamekuwa wakiwachagiza wachezaji na uchagizo lao linafanikiwa kwa kuleta mpango chanya. Nadhani Sead Ramovic ni aina ya makocha ambao wapole lakini wenye falsafa mimi ninazozipenda. Actually anakuwa na falsafa ambazo nazielewa sana. Angalia Kibwana Shomari, mwangalie mtu kama bwana mdogo Nickson Kibabage, ni vijana wadogo ambao wamekuwa wakiwaamini na akiwapa nafasi kwa dakika nyingi. Airtime anaipata Kibwana na Nickson Kibabage ni kubwa kuliko mtu kama Shadrack Kiboka ambaye ni professional player, tofauti na mtu kama Yawa Tola Kwasi ambaye ni professional player. Hii ni rotation ambayo nadhani maandalizi ya kabingwa, kwa sababu wanaamini aina ya timu kama Fountain Gate sio timu ya kuifungia booster.
Sio kuifungia busta. Unavyoiona ligi kuu, mwendelezo wako unavyoiona, nafasi ya nne, ya kwanza mpaka ya nne, unafikiri timu gani ambazo zitang'ang'ana? Yani unajua hizi hata wafanyaje watapishana tu katika namba, huyu atakuwa wa kwanza, atakuwa wa pili, mpaka wa nne. Unaweza ukanitajia timu zako nne mpaka sasa hivi ambazo unaziona zitamaliza msimu katika namba hiyo?
Taswira inajieleza, haina haja ya kuwa mtabiri ama kuwa prediction. Taswira inajionyesha kwa sababu tunaanza na wabingwa mtetezi, tunakuja na Simba Sports Club, tunakuja na Azam. I think Fountain Gate anachukua nafasi ya nne. Hii haina shida kwa aina ya uchezaji, aina ya ushindani uliopo sasa, ingawa naona kidogo kuna timu ambayo inaitwa Tabora United inatishia tishia kidogo, kuna baadhi ya vitu unajua kumfunga Yanga, kumfunga Azam ni tishio kubwa, na Yanga alifungwa akiwa kwake Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani Simba alifanikiwa kumfunga Tabora goli 4 katika uwanja wa Azam Complex Fountain no Tabora ambayo haikuwa na mapro kipindi kile, vibali havikukamilika, walitumia local player, lakini second time Simba atakwenda Ali Hassan Mwinyi Tabora. Jinsi ninavyoiangalia Tabora, watu waliokuwa nao kama Azam amekufa pale Ali Hassan Mwinyi, Yanga amekufa Chamazi, sidhani kama Simba atakuwa mikono salama Ali Hassan Mwinyi katika raundi ya pili. Kwa hiyo kuna shida kidogo, nadhani kutakuwa kuna ingizo la Tabora kwenye nafasi ya nne kama Azam na Singida hawatakuwa makini. Tabora imekuwa na badiliko kubwa sana, wameonyesha badiliko ambalo linanitisha, niwe mkweli, linanitisha.
Wanatisha kwa wanataka kuniambia namba moja itakuwa
Of course hata kwenye top scorer kuna kiongozi ana goli 8 ambaye ni Evans Rupia, anayemfuatia na goli 7 ambaye ni Jean Charles Ahoua, anayemfuatia na goli 6 ambao nadhani ni Selemani Mwalimu, I think Faisal na goli 5. Tabora wana mtu anaitwa Mwasa, Kevin Mwasa ambaye ni Mganda ana goli 5. Kwa hiyo liangalie hili kama timu inamtoa top scorer namba 3 na ni Tabora, kuna kitu ndani yake. Kuna mtu anaitwa Chikola ambaye aliwafunga Yanga na goli 4. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia kwa hizi timu ni timu ambazo zina watu ambao wana kalba ya ushindani. Tukizungumzia wenye nafasi, wenye goli 4 kwenye ufungaji ligi Tanzania wanafika I think 6, 8 mpaka 10. Wenye goli 5 6, wenye goli 6 watatu wanne, goli 7 nadhani Jean Charles Ahoua, goli 8 Evans Rupia. Shida ipo, ikumbuke mwanamfalme wa goli 5 Prince Dube pamoja na bwana mdogo Clement Mzize na goli 5. Kuna shida, moto wa Mzize umeshawaka na goli zake 5, sio goli zile ambazo labda za mipira ya kutenga, ni goli ambazo wanazifunga katika ustadi wa hali ya juu. Mathalan ni goli la pili walifunga juzi, kipa akiwa amecheza mpira, mabeki kushinda kufanya recovery, Mzize akafanya touch ya kawaida ambazo kwa ulimwenguni tunaona anafanya Messi na Cristiano Ronaldo. Yeye juzi alifanikiwa. So far so good, kuna kazi kubwa katika upande wa ufungaji. Huku chini nako Mukwala na goli 5, kama unakumbuka Teba naye na goli 5. Kwa hiyo kuna shida sana hapa katika ufungaji. Nadhani raundi ya pili kama timu hazikucheza kitimu, zikitaka kucheza kwa kutaka kiatu cha dhahabu ama cha ufungaji bora, kutawaathiri sana timu kubwa ikiwemo Simba na Yanga. Yes.
Simba na Yanga zitaathirika sana.
Yeah.
Ligi naona imepanda sasa hivi kiwango, ligi imekuwa ngumu kweli, wachezaji wa nje tunaenda kuwachukua wanabuma kwa kiasi kikubwa. Hili unalizungumzia vipi kabla hatujamalizia swala moja la marefa?
Aina ya wachezaji ambao wanabuma kwa neno la mtaani, lakini kwa neno la kitaalamu tunasema wanachemka, ni kutokana na matumizi ya uchezaji wao. Kwa mfano mtu kama Chamaloni ambaye wenyewe wanamuita ukuta wa Berlin, Che Malone amecheza mechi nyingi, ametumika sana kiasi kwamba amepoteza confidence. Ukiangalia kuna aina ya wachezaji, kwa mfano huyu bwana mdogo Mutale ameshindwa kuperform, ameshindwa kuonyesha kile ambacho alikuonyesha katika ligi ya Zambia kwa kufunga goli 12, kutoa assist 8, akiconcede goli 20. Ameshindwa kuonyesha katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Kuna watu wamekuja wanashindwa kuonyesha kile ambacho wametoka tena, lakini ameshindwa pia kuonyesha kile kitu ambacho alitoka nacho Saudi Arabia, akaenda katika ligi ya Algeria, no, ligi ya Botola, ligi ya Morocco, ameshindwa kuonyesha Tanzania. Kwa hiyo nadhani kuna watu bado wameshindwa kuendana na mifumo ya Tanzania, na ndio maana Simba imeamua kufanya mabadiliko kumwingiza mtu kama Elia Mpanzu ambaye naona juzi naye pia alishindwa kuonyesha makeke ya mechi ya kwanza, nafasi yake ikachukuliwa na Mutale. Sijajua Yanga wanamuongeza nani ili dirisha dogo ili kumekuwa na usiri mkubwa, hatujajua kama kuna pro ama hakuna pro, lakini kwa aina ya mastriker wa Yanga kwa kweli, kwa moto waliowasha sasa hivi, mabeki ligi kuu kazi wanayo.
Wanakwambia kipindi kikisha tu cha usajili matatizo yanarudi.
Yaani kwa Yanga ninavyoijua, kama wakifanikiwa kukaa kileleni Jumapili, tukianza Januari, kitachowakosti nadhani Yanga wamecheza mechi 8 Taifa no Tanzania Dar es Salaam, wamecheza mechi 6 away, wakati Simba amecheza mechi 8 away na amecheza mechi 6 Dar es Salaam. Kwa hiyo kitachokosti Yanga wingi wa mechi za mikoani na aina ya timu ambazo wanaenda kubwa. Yanga anaenda kukutana na Tabora ambaye alimpiga goli 3-1 Dar es Salaam katika mechi za raundi ya pili. Kwa hiyo nikiangalia Yanga nadhani karata zake za ubingwa kwa mikoani mwakani itakuwa na mechi 4 ambazo zitamwamulia ubingwa: mechi ya Prison, mechi ya Tabora, ni mechi ambazo kwangu mimi ni ngumu sana kwa Yanga, pamoja na mechi mbili za Simba na Azam. Hizi mechi kwake Yanga ni mtihani sana.
Mtihani mkubwa sana. Marefali wa Tanzania wamekuwa na wakilalamikiwa sana katika maamuzi yao. Zinasababisha timu kubwa zikifika katika mashindano makubwa, kuna baadhi ya vitu wanavyofanyiwa wanahisi kama wameonewa hivi. Una kitu gani cha kusema?
Unajua, tukizungumzia swala la marefarii sio Tanzania. Wakati fulani Uingereza waliamua kuleta VAR, lakini bado marefari walichemsha walichokitegemea ambacho ni teknolojia ya kisasa ambayo ni video referee video assistant VAR, pia nayo ikaja ikashindwa kufanya kazi. Mechi ya Chelsea na Southampton msimu huu wa ligi nadhani ilifungwa goli, referee akakizana na maamuzi ya mshika kibendera na anatakiwa alaumiwe kiasi hicho. Referee alikuwa yuko nyuma ya tukio. Wakati mpira unapigwa ndani ya boksi, beki wa Dodoma ndio alikuwa mtu wa kwanza kucheza kwa mkono ule mpira. Wakati beki anatia mkono wake, Ibrahim Bacca alipeleka mkono, no, alipeleka kichwa na mkono. Kwa mazingira yale, Bakari Nondo Mwamnyeto alinyosha mikono akiashiria refa beki wa Dodoma ameshika mpira. Lakini wakati Baka ampeleka kichwa na kuscore kwa mkono, goli la mkono wa Mungu, refa ilibidi apeleke kati kwa sababu kama ni haki itakayo penalty. Lakini alikuwa mazingira tata. Aliona mkono wa beki, hakuona mkono wa Baka. Kwa hiyo nadhani yeye alitumia advantage kuona kwamba kwa kuwa ilikuwa ni mpira wa kushikwa kwa beki na mtu amescore, sina sababu ya kufunika penalty, acha niwapeleke watu kati. Kwa sisi tulioangalia kwenye television tulifaidika zaidi kwa sababu ni kile ambacho tunakiangalia mara moja, mbili, tatu mpaka nne. Lakini kwa mtu ambaye yuko awareness uwanjani hawezi kuangalia. Kwa hiyo kuna matukio mengine ni makosa ya binadamu ambayo kwangu mimi sometimes marefari tunawaonea. Like that.
Tunaona kwa mechi ya JKT na Simba, hebu iko vipi?
Yeah.
Wanasema kama wamepewa hivi.
Hapana, mechi ya JKT na Simba ni clear penalty kwa sababu ukimwangalia yule beki alitumia nguvu nyingi sana ndani ya boksi. Wakati huo kumbuka yule beki Bakari alishagiwa kadi ya njano. Na nadhani mpaka anasababisha penalty, anagewa kadi ya pili ya njano na kusababisha kadi nyekundu. Hakukuwa na malalamiko ya penalty. Kulikuwa na malalamiko la kadi ya pili ya njano kwenda kwenye kadi nyekundu, lakini penalty ni clear penalty ambayo haikuwa na shida yoyote. Nadhani shida ni dakika gani ilitokea penalty. Unapo struggle dakika 90 ukaweza kuwazuia Simba ama kuwazuia Yanga, extra time unakuja kupata maamuzi ya kufungwa, inaumiza. Hichi sio tu kwa ligi ya Tanzania. Nadhani hata katika kombe la Federation nadhani uliona CX Xfan ya Tunisia walifungwa muda gani na walifanya nini mpaka wakafanikiwa kung'oa viti. Ni extra time, hawakuridhika na muda, sio goli. Goli ni goli sahihi na goli lake, lakini tumefungwa muda gani? Ubao unaonyesha dakika 7 za nyongeza, goli linafungwa dakika 9. So far so good. Sometime watu wanalalamikia magoli, wanalalamikia matukio kwamba kama dakika 7 ziliongezwa tunafungwa dakika 9. Hatulalamiki goli, hatulalamiki kufungwa, tunalalamikia fair ya kile kilichofanyika. Kwa hiyo nadhani Marefari ni binadamu na ni makosa ya kibinadamu wamefanyika, lakini wamejitahidi sana kwa kipindi hichi na kumekuwa na badiliko kubwa la marefari kwa upande wangu.
Kwa upande wako tuna.
Yeah.